Ujenzi huu ulianza tarehe 1 mwezi wa 3 2023. Bweni lile pale utakwenda kulikagua bado halijakamilika.
Wilaya. Fedha zililetwa mwaka 2022. Mwaka huu ni mwaka 2024. Tuko katikati ya mwaka. Naona aibu kukagua ujenzi badala ya kukagua miundombinu iliyokamilika. Kama pesa imeletwa mwaka 2022, maana yake kuna watu tumewanyima haki ya kupata huduma ya hiyo fedha iliyoletwa na serikali kwa ajili ya kuwahudumia, na hii si kuwatendea haki wananchi. Lakini nilikuwa napiga hesabu ya haraka haraka hapa, nimeambiwa bweni bado halijaisha na linataka pesa nyingine. Hili bweni kwa kuangalia tu haraka hapa limetumia mifuko 980 ya simenti. Sasa mifuko 980 hapa hamna injinia? Nyuma injinia, njooni wote nisaidieni. Hivi mifuko 950 ni sawa na ujenzi wa siku ya mita ngapi ya jengo?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi unategemeana pia na ratio. Kwa mfano kama kwenye jamvi na ratio yake.
Ujenzi una formula huwa haiwezi badilika. Sema formula ya ujenzi kuna cha ratio kwamba ratio hii inaendana tu na mazingira maalum ya kwangu au ya nini, si ni utaratibu?
Hapana, ratio kwa mfano kwenye BOQ na michoro wamespecify kwamba kwenye ngazi ya jamvi kuna ratio yake, nguzo zina ratio yake, plaster na ratio yake. Kwa hiyo ratio inavyozidi kuwa kubwa, vile vile na simenti pia inazidi kuwa kubwa kwenye mchanganyiko husika huo. Kwa hiyo pale ukiangalia na urefu wa bweni lina mita 32 kwa upana wa mita 10. Kwa hiyo ukipiga pale calculate volume ya cubic mita za concrete ambazo zimeingia pale zinasarifu hiyo mifuko ambayo.
900. Kwa unaniambia nilete wataalamu wakague.
Ndio.
Wewe nithibitishie hilo.
Basi na shaka, hapana shida
Kweli? Uhakika?
kabisa.
Nyinyi jamaa wa TARURA na TANROADS mnapiga hesabu? Hebu pigeni alafu niambieni. Na kwa nini bei inabadilika? 17,000 huku 19,000.
Mwalimu majibu.
Kwa nini bei inabadilika?
Na pia wakati wa ujenzi kuna sementi ambayo ilinunuliwa kiwandani, lakini nyingine ilinunuliwa kwa zabuni. Kwa mara nyingi bei ya kwa zabuni kiwandani zinatofautiana.
Kwa nini mpaka leo linajengwa wakati pesa imeingia mwaka 2022?
Na leo hii si kwamba linajengwa, kwamba lipo linajengwa, kinachoendelea pale hakuna fedha ambayo ilibaki nayo jenga sasa, isipokuwa wakati wa ujenzi kuna vifaa ambavyo vilinunuliwa kama zile woolput ambazo sasa zilikuwa ziko store. Kwa kinachofanyika ni kujaribu kuondoa zile vifaa ambavyo vilikuwa vimenunuliwa vilivyobaki store. Vifaa vilikuwepo, sementi kawa imeisha. Kilichokuwa kimetengwa ni fedha ya fundi. Kwa kilichofanyika, ilibidi wataalamu na maengineer waone fedha ya fundi iliyotengwa, kwa sababu jengo halijaisha, waitumie kununua vifaa ili kuondoa ulupoti zilizopo kwa ajili ya kuokoa zisize zikaganda store. Kwa kinachofanyika pale ni kuondoa vifaa ambavyo vilikuwa vimenunuliwa kwa ajili ya kuokoa visije vikaganda kwenye store. Kwa hiyo
Kwa nini havikuokolewa 2023 vimeokolewa 2024?
changamoto iliyokuwepo kama nilivyosema, wakati wa ujenzi ilitengwa fedha ambayo fundi analipa milioni 18. Kwa wakati wa malipo yake ilitengwa shilingi milioni 18.
Mwalimu, nisikilize.
Ndio.
Mlitenga wakati mnaanza ujenzi.
Ndio.
Mlipomaliza ujenzi mkajua pesa imebakia. Kwa nini mmesubiria si tunakuja ndio mnakuja kufanya skimming?
Hii shughuli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa haijaanza leo.
Imeanza lini?
Haijaanza leo, ina zaidi ya miezi miwili toka tumeanza kuokoa hivi baada ya kukubaliana wataalamu.
Kwa skimming miezi miwili.
Haikuwa tu skimu, ilikuwa pamoja na kukamilisha habari ya koplo pamoja na lipi ilikuwa haijakamilika kwenye msingi. Ndicho ambacho kilikuwa kinaendelea kufanyika.
Kamanda wa TAKUKURU yuko wapi? Tujiridhishe na hii kitu, sawa? Kwanza sababu za kuchelewa toka 2022 mpaka sasa ni nini? Kama kuna urasimu tujue urasimu uko kwenye ofisi gani na unasababishwa kwa sababu gani. Kama kuna swala la ucheleweshaji wa makusudi au vyovyote tujue.
Lakini kama kuna matumizi yasiyo sahihi ya fedha pia tujue, kwa sababu ni lazima tuilinde fedha ili kuleta matokeo kwa wananchi. Ndio kazi yetu, sio kufanya mchezo na fedha ya umma. Sawa? Tunaleta fedha, fedha hii lazima ilete matokeo. Hawawezi watu huko juu kuhangaika, wanakesha wanatafuta fedha, zikishuka huku watu wengine wazichukulie mzaha. Kwa hiyo zifuatilie, alafu tuletee ripoti haraka ili tuone tatizo liko wapi, tustopishe. Na hii nadhani anza na lile pia jengo la tulilotoka pale nyuma, lile la nini, la gala, na lenyewe angalia kama walikadiria milioni 250 na ngapi, kwa nini limeongezeka? Huyo aliyokadiria kwa nini? Kama ni mtaalamu, kwa nini alikadiria tofauti na uhalisia? Na kama alikadiria sawasawa, hela hiyo imeenda wapi? Sawa, ili tujue. Lengo sio kupambana na mtu, lengo ni kujiridhisha na kuili. Tumeelewana? Sasa twende tukakague haya mpango sasa, ili halijaisha, mnafanyaje?
Kwa mkoa, baada ya kupata maelekezo ya kumalizia miradi viporo, tulitenga milioni 35 mapato ya ndani kuja kumalizia majengo katika shule hii. Sasa kwa sababu tumepokea fedha, tumeanza kukomesha kwanza kwa vituo vya afya. Kadri tunavyoendelea kupata fedha ndio tutaweza kuleta.
Mmepokea fedha toka wapi?
Tulipata fedha za mahindi, malipo ya mahindi, tukapeka kwenye vituo vya afya pamoja na
Malipo ya mahindi unamaanisha?
tuliuza mahindi NFRA tukalipwa milioni 100.
Halmashauri mnalima
Yes. Kwa NFRA
Nani NFRA waliponunua zile tani 9,000 ushuru tulipata milioni 247.
ushuru.
kwa mapato yenu ya ndani.
Ndio.
Ehe.
Kwa hiyo ina maana fedha hiyo sasa, kwa sababu baada ya kupeleka kwenye vituo vya afya, hii tukishakamilisha kule sasa ndio tutakuja kumalizia pia eneo hili kwa ile miradi ambayo imebaki. Tulichagua hapa Ipapa pamoja na vituo vya afya.
Mnamalizia hela mnatoa wapi?
Tunavyokusanya fedha.
Lini unaleta?
Siwezi kusema lini kwa sababu kadri tunavyopokea ndio tunavyoendelea kufanya matumizi.
Sasa unajua mwenyekiti, sogea. Mimi nataka muwe mnakaa karibu na mkurugenzi hapo ili wote muwe mnatamka pamoja.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama alivyozungumza mkurugenzi wangu mtendaji, ni kwamba ni maelekezo pia ya Mheshimiwa Waziri Mkuu alipoikuta miradi viporo akatoa agizo kwamba tuendelee kuikamilisha. Kwa hiyo tumetenga fedha karibu mapato ya ndani milioni 170. Lakini sasa kwa kuwa tunakusanya taratibu taratibu, tukizipata tunazipeleka.
Mmetenga milioni 170, mmepata milioni 200 kwenye mahindi.
247.
247.
214 ndio tulizopokea. Hizo nyingine milioni 30 bado hatujalipwa.
Yeah.
Ehe.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo
214 na milioni 170, ipi kubwa?
hiyo 214 mheshimiwa, sio kwamba yote inakwenda huko. Hiyo inatengwa kwenye 40%, 20%, 10%, lazima ufanye mgawanyo. Kwa hiyo tumetenga milioni 30 tumepeleka kituo cha Ndola, milioni 40 tumepeleka kituo cha Itali. Kwa hiyo tunaendelea, tutakapoendelea kukusanya, kwa sababu ile tuliotenga 170 tukipata tena tutazileta hapa ili tuendelee kukamilisha.
Mkipata tena lini?
Sasa
Kubaliane hapa, tuna mwezi wa 5 na mwezi wa 6.
ndio.
Ikifika mwezi wa 6 tarehe 15, mapato hayo milioni 30 itakuwa imepatikana, ije imalize jengo hili ili watoto waanze kutumia.
Sawa.
Rasi hilo tumekubaliana. Tarehe ngapi? 15. Kwa hiyo hii itaenda sambamba na pale kuwezeka.
Sawa.
Wewe nalo na kuachia. Na lenyewe hakikisha unasimamia watu wako hawa, wahakikishe wanafanya kwa huo muda. Tunataka tarehe 15 mwezi wa 6 muwe mmeleta hiyo pesa kuanza kumalizia hapa. Sawa?
Sawa.
Kwa sababu najua mtakuwa mmeshapata hiyo hela ndani ya mwezi mmoja na nusu. Tumeelewana? Si mmeshatenga wenyewe?
Ndio.
Kwamba hili bado halijakamilika, serikali pia ikaleta fedha nyingine na milioni 158 kwa huu mwezi wa kwanza.
Bado mpo kwenye msingi. Hiyo wenyewe hamuoni shida? Mkurugenzi. Tatizo nini?
Mheshimiwa, hii fedha wakati imefika kulikuwa na taratibu pia za miongozo mbalimbali ya kufuata. Lakini pia ukiangalia eneo hili na changamoto ya maji. Wakati tunataka tuseti msingi, eneo zima lilikuwa lina maji. Kwa hiyo tukaja hapa na viongozi wa kata pamoja na vijiji, tukawa tunaseti eneo gani ambalo tunaweza tukaseti hilo jengo. Kwa hiyo bahati nzuri, hapana.
Miezi 4. Ehe.
Ni utaratibu kwa sababu pia lazima tutangaze matangazo, mafundi waombe waje kufanyiwa interview, then waje kukabidhiwa hilo eneo. Kuna taratibu zake pia.
Unajua, ngoja nikwambie.
Ndio.
Tumewahi kupewa vituo vya afya kwa miezi 3, si ndio? Kiwe kimekamilika miezi 3. Na bahati nzuri nilikuwa mkuu wa wilaya na nimesimamia, sio mazingira rahisi hivi, lami iko kilomita 1 au mita 200. Mimi nilikuwa Longido. Longido tofali unanunua Arusha mjini kilomita 80 mpaka 90 maeneo mengine ndio unapeleka tofali, lakini miezi 3 kamilisha ujenzi. Kwa hiyo hamna excuse. Na hiyo miezi 3 mnaunda kamati, si kamati mpaka leo zinaundwa? Miezi 3 mnaanza manunuzi, miezi 3 mnaanza ujenzi mpaka mnafika mwisho, ikiwa ni pamoja na kutangaza na kila kitu. Sasa hivi nini kimebadilika?
Kwa huyu fundi ambaye anajenga hapa tulitangaza kwenye mfumo wa NeST. Kwa hiyo si chini ya siku 7 na pia hii vifaa
Tunazungumza siku 120 toka pesa imeingia. Siku 7 tupunguze haya, zinabakia siku 100 na ngapi? Na 13.
hizo taratibu za kutangaza kwenye mfumo wa NeST, mafundi hao ndio
Siku 7 ndio zimebakia 113.
mchakato mwingine ya negotiation na nini
Negotiation siku ngapi?
hata mbili.
Siku 2, zimebakia 111.
Kamati zinakaa sasa kwa ajili ya kuunda makamati yao na
Siku ngapi kamati?
siku moja tu kamati.
Siku 1, zimebakia siku 110. Endelea na kusikiliza.
Kuhusu vifaa, kwa mfano mifuko ya simenti hiyo, mifuko 600 tumetangaza pia NeST, kwa hiyo tumeshalipia, kuanzia kesho itaingia mifuko 600 ya simenti.
Kwa nini hamkulipia miezi siku zote 110 zilizokuwa nyuma? Kwa nini sasa? Ni uzembe. Hapana nini, siku 110 umekaa unashughulikia jambo moja. We mwenyewe unajisikiaje? Yaani miezi 4 fedha ipo, mradi uko kwenye msingi mpaka leo. Shida nini?
Hamna shida mkuu.
Hamna shida. Hiyo ni kawaida.
Sio kawaida, kuna ucheleweshaji kidogo kidogo.
Miezi 4 ni kidogo. Najua mimi nataka nijifunze hapa. Tumetoka sisi huko mkoani, tumekuja huku, nyinyi ndio wataalamu mlioaminiwa na serikali kwenye wilaya. Matamanio yetu ni ninyi mtusaidie kujua uhalisia wa kile ambacho tunakitegemea kukikuta. Tukikuta miezi 4 mradi haujaanza kuonekana, kuna shida? Hamna shida? Yaani wewe leo ungekuwa na pesa yako, unataka kujenga nyumba yako, umeenda kuchukua mkopo, nyumba ingejengwa mwaka mzima? Nyumba ingejengwa miezi 5? Ingejengwa muda gani?
Kama kuna hela hata miezi 4 itaingia.
Miezi 4. Sasa hii miezi 4 imeisha, nyumba iko wapi?
Kama alivyoelezea mkurugenzi,
Maji ndio changamoto za maji, si mlikuwa mnatafuta mvua, si bado inanyesha pale, bado pana maji eh?
Hapana maji mheshimiwa.
Sasa miezi 4, nisikilizeni, we mean business. Tunataka tuone matokeo. Sawa mkurugenzi? Tunataka tuone matokeo. Mjialign kuhakikisha mnatutafutia matokeo. Ndio kitu tunakitaka. Hawa ni lazima tunachokifanya mioyo yetu ijialign nacho, kwamba hapa tumepewa dhamana, tumepewa heshima, tunatakiwa kutafuta matokeo fulani na sio vinginevyo. Na mimi niwaambie kwenye hilo sitakuwa na huruma, kwa sababu nikisema tunaoneana huruma maana yake tutakuwa tunajipita. Lazima tuhakikishe kila fedha inatafsiri kile tunachokikusudia kwa muda muafaka. Ndio maana mimi kila ninapofika nawaambia tunapeana muda gani? Muda fulani. Sasa hili hapa. Sawa? Hili nitakuja kulizindua tarehe 1 mwezi wa 7 mimi mwenyewe.
Sawa mheshimiwa, tumepokea.
Wende mtuma yoyote akija kuzindua amekuja kuzindua kwa niaba ya nani?
Ya mkuu wa mkoa
Ya mkuu wa mkoa. Tarehe 1 mwezi wa ngapi?
wa saba.
Nakuja kufanya nini?
Kuzindua jengo.
Kuzindua nini? Hili hapa. Wakati nakuja kuzindua nikute mkuu wa wilaya ameshaweka jiwe la msingi hapa Na hapa. Sawa bwana? Na jiwe la msingi haliwekwi kabla jengo halijafunikwa. Si mnajua masharti yake? Sijui tumeelewana? Mmenielewa? Nimesema mkuu wa wilaya afanye nini? Wapi na wapi? Kwa hiyo mimi nikija nafungua majengo mangapi? Tarehe ngapi?
Tarehe 1 mwezi wa 7.
Haya. Tarehe 1 mwezi wa 7 nakuja kufungua majengo mawili hapa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.